Mtazamaji wa Global TV, nikukaribisha kwenye Street University kwa siku ya leo. Vidole ndo vinahusika sana. Nataka tujue umuhimu wa vidole hasa kwenye kukupatia kipato wewe mtoto wa kike au mtoto wa kiume, namaanisha kwenye swala zima la ususi. Niko na Madam Eva ambaye yeye anatupa nguvu ya sisi kukiona hichi ambacho kinaenda kutokea kwa siku ya leo kupitia Global TV. Mimi ni mjeshi nisiyekuwa na vi na kukaribisha. Madam Eva, heshima yako.
Ndio. Marahaba.
Kwema, lakini tunaona tupo ofisini kwako hapa na kuna tukio kubwa ambalo kwa siku ya leo linaenda kuweka historia kwako, lakini na vijana waliokuwepo hapa ambao ni wasichana.
Kwema kabisa. Ndio. Ni kweli kabisa mtangazaji.
Kwa nini ulifikiria kuanzisha elimu hii ya kuwapatia wasichana ufundi wa kutumia vidole hasa kwenye masuala ya ususi na utengenezaji wa nywele?
Niliamua kwa sababu niliona wasichana wengi hawana ajira, wanazunguka tu mtaani. Nikaamua nifanye jambo moja la kuwafundisha waweze na wenyewe kutoka kimaisha, waache dhana ya kuzunguka, waweze kujiajiri wenyewe.
Na kwa nini haikuwa elimu nyingine ukaamua utoe elimu hii?
Elimu hii ni nzuri kwa sababu inampa hata ambaye hajasoma, ambaye amesoma, ambaye hana cheti, yani ambaye hana chochote kwenye elimu yake, anaweza kuwa na elimu hii ya ususi, maana haihitaji elimu, inahitaji ujuzi tu.
Kuna watu wengi sana hawajui faida ya hivi vitu, wanachukulia poa. Akiona mtu anasuka labda anapata 200 500, wanachukulia poa. Madam Eva, kwa uzoefu wako, hebu mshawishi msichana anayetutazama hapa aone kwamba ususi au utengenezaji wa nywele ni fani ambayo inalipa sana.
Kwa kweli fani ya ususi na urembo ni nzuri. Kwanza ina kipato, inakutoa kimaisha ukiwa unaipenda na ukiwa umeisomea vizuri ukaelewa vitu vyote. Ukifundishwa ukiwa unaelewa ni rahisi kuelewa kila kitu. Na vile vile pia inakupa kipato kwa sababu sasa hivi wadada wengi ni warembo, wengi wanasuka, wengi wanafanya makeup. Kwa hiyo inakuwa rahisi ya mtu kutoka kimaisha kwa sababu atafanya kazi, atapata pesa.
Okay, kama ulikuwepo unahisi masuala ya urembo hayahitaji elimu, Madam Eva atatuambia kwamba ni kwa nini anasisitiza au tunasisitiza kwamba japo ususi hauwezi ukaupata katika darasa rasmi la kushika kalamu na kuandika, lazima uende ukafundishwe. Madam Eva, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unamiliki kituo cha kuwafundisha wasichana masuala ya ususi na urembo. Kwa nini uliamua kuyafanya hayo mafunzo yawe rasmi na sio tu kumwambia kwamba mtu unaweza ukakaa hapo ukaanza kusuka?
Mafunzo yamekuwa rasmi kwa sababu tunafundisha kwa vitendo. Sisi hatuandiki, tunafundisha kwa vitendo. Mwanafunzi anafundishwa kusuka, kufanya makeup, yani kwa vitendo. Tofauti ya vitendo na kuandika ni vitu viwili tofauti. Mwanafunzi anapokaa darasani ataandika, lakini mwanafunzi anapofanya kwa vitendo atafanya kwa uhalisia zaidi. Kwa hiyo inampa kuelewa kwa uzaidi.
Okay, sisi kama Street University sio wachoyo bana. Nataka tukuambie kwamba hii huduma anaitoa Madam Eva inapatikana wapi, lakini mkoani Arusha, na kwa siku ya leo pia wanahitimu vijana wangapi, ili akutie nguvu wewe mzazi ambaye labda unafikiria kumpeleka msichana wako au kijana wako, sababu hususi si hata wavulana wanaweza kufanya na urembo.
Hata wavulana wanafanya ususi na urembo.
Yeah, okay, waambie kwa Arusha unapatikana wapi na chuo kiko maeneo yapi?
Kwa Arusha napatikana maeneo ya Sakina, kutoka Triple A Club ni kama hatua 10 unafika chuo kilipo kinaitwa Alpha Beauty. Tunafundisha kusuka na kufanya makeup. Karibuni sana wadada wote, wakaka. Hatuchagui mtu wa kumfundisha, awe mdogo awe mkubwa, ili mradi anahitaji kujifunza tutamfundisha.
Mawasiliano kwa yule aliye mbali.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata kwa namba 0754 46 42 12.
Okay, Street University inakupongeza kwa vijana 20 wanaohitimu kwa siku ya leo, wao wasichana. Kipi ambacho tunatarajia kutoka kwao? Wewe ukiwa kama mtu uliowafundisha, unaamini wakirudi kwenye jamii, kipi ambacho tutakipata kutoka kwao?
Mtakachokipata ni yale yaliyofundishwa hapa, kwamba wakifika wanaenda kufanya kazi. Wako ambao wanataka kujiajiri, wako ambao wanataka kuajiriwa. Kwa hiyo yoyote ambaye anahitaji msichana anaweza kuwasiliana na mimi akapata mdada wa salon ambaye anajua kusuka staili zote, kufanya makeup, mambo yakawa moto.
Okay, kwa mawasiliano aliyokuambia Madam Eva, unaweza ukamtafuta na kisha ukapata mtu ambaye unahitaji kufanya naye kazi. Tutaenda kuangalia zoezi zima la graduation au mahafali yao ya hawa wasichana 20 walioweza kuhitimu katika hichi chuo cha Madam Eva. Alafu chini unaweza ukatoa maoni yako na wewe pia kupitia Global TV. Mimi ni mjeshi nisiyekuwa na vile, lakini na nyota kutazama na wewe. Ahu, ah.
Mgeni rasmi, mahafali ya kufuzu kozi ya ususi na urembo Alpha and Beauty Salon leo tarehe 18 mwezi wa 6 2018. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana katika mahafali ya wanafunzi wanaohitimu mafunzo ya ususi na urembo katika Alpha Beauty Salon.
ambayo imeanzishwa mwaka 2004 ikiwa na wanafunzi 6. Lengo likiwa ni kutoa elimu ili kijana wa kike akapate uzoefu wa kujiajiri popote anapokwenda. Ndugu mgeni rasmi, wakati tumeanzisha salon hii ambayo kwa sasa imekuwa na mafanikio makubwa, mahafali haya ni ya 15 ambapo vijana hawa wanakwenda kuwa nguvu kazi ya taifa na kujiajiri wenyewe, na wengine waliopata elimu hii pia wamekwenda kufungua salon zao, na mpaka sasa tumeajiri wafanyakazi watatu ambao wanatoa huduma hapa Alpha Beauty Salon. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wanafunzi 20 wanaohitimu mafunzo ya ususi na urembo ambao watapokea vyeti rasmi vya kufuzu kwa ajili ya kwenda kuanza maisha ya kujitegemea, ikiwa ni pamoja na kuondoka mikononi mwa wazazi wao na pia kuja kuwa na mchango wa kipato katika familia zao watakapoolewa. Na mpaka sasa zaidi ya wanafunzi 500 wameshahitimu mafunzo haya na wengine tayari wameshakuwa wajasiriamali na wanajitegemea. Ndugu mgeni rasmi, kila jambo lenye mafanikio bado kuna changamoto nyingi ikiwemo wazazi kulipa ada za awali na kupotea kabisa. Hivyo jambo hilo limekuwa likiturudisha nyuma na kutotimiza kile tunachokusudia. Pia suala lingine ni ukosefu wa mtaji na kujitanua zaidi, vile vile kukosekana kwa vitendea kazi vya kutosha vya kujiendesha na kufundishia. Ombi kwa mgeni rasmi ni kuomba vijana hawa wanapomaliza watengenezewe mazingira ya kupata mikopo itakayowawezesha kujiajiri, kwa sababu tayari wameshapata ujuzi wa kutosha, sasa wanaweza kujitegemea. Mwisho, tunakushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zako na kuja kushiriki nasi mahafali haya ya wahitimu waliofuzu kozi ya ususi na urembo katika chuo hichi cha Alpha and Beauty Salon. Tunashukuru.
Ni mingi, jiungeni vikundi vitano. Ni wakabidhi kwa Bi Maendeleo wa kata hii hapa. Ukipewa milioni 5 mko watano mtafanya kitu? Mkafungua hata salon ya share. Mnajibuni tu, sio binafsi binafsi, kwa hata share mwe watano mahali, mkifanikiwa mkimaliza mmoja mnachukua tena mnamfungulia mwingine. Mnabuni tu, cha muhimu mfanye nini? Mfanikiwe. Msitake ile binafsi binafsi. Ukipewa milioni 5 mkiweza kufungua watano, mnatulia. Cha muhimu mkimaliza hapa nyie jiungeni watano watano, na kila mmoja aseme anatokea kata gani, mradi iwe jiji la Arusha. Kata anayetokea mradi iwe jiji la Arusha, mimi nitamuunganisha huko na katibu wa huko, maana sasa hivi chama kinafuatilia shida za watu. Kwa hiyo kiniambia niko kata fulani, mnaunganishwa huko na Bi Maendeleo unapata mkopo. Hiyo ni hiyo changamoto mlioniambia ya kupata nini? Mikopo. Kingine, hao ambao wanaongezea mwezi mmoja kwa ajili labda ya kupata ujuzi wa uso. Mimi ningejiona sasa hivi makeup ndio inalipa sana. Umeona eh? Mtu anaweza tu akawa amefunga kilemba chake simple, lakini akija kwenye makeup ndio inalipa sana. Kwa hiyo jitahidi mtu anapojifunza kusuka, jitahidi na makeup pia. Usiache makeup. Makeup tunakuelekea ndio ina soko zaidi.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.